Of you is Cele's Reflection. Welcome guys to Cele's Reflection. Manze nimewahata. Manze nimewahata sana na feel tu fiti nikifanya fanya hivi. Guys, in front of you is Cele's. Anyway, last time nilileta Fitness by Steph and you guys were like, "Manze, thank you. Manze, thank you so much, Cele." Yani ujui venye umetusaidia. Na msee akauliza, na saa niulize, after nimepata mtoi, how should I go about it? We talked about first trimester, second trimester, third trimester, so tumefika third. Umeenda umejifungua vizuri, your bundle of joy, tumefanya kababy shower. I don't know kama tuliita baba ama hatukuita baba. But yeah, sasa after umepata mtoi. So nikafikiria, bado hapo sijui. So wacha sasa hata mimi ni assume nimepata mtoi, rudi tena kwa Steph. So again nikaenda nikapigia Steph, "Steph, ebu come. After tumepata mtoi, where do we go now? How do we go about it?" So here is Stephanie again. Thank you for coming.
I'm back. Thank you for having me.
Ah, we tutakutafutia kakiti ukuwa unakaa hapa sasa kwa Cele's. Tukuange tu na we anytime.
Haina shida, nitatuma tu invoice, so kiti ikifika na invoice iko so sawa.
Umesikia hapo? Hapo hatujasikia.
Hamwezi sikia kwanza hiyo.
Hapo hatujasikia. Tumesikia tu kakiti. Kakiti tutapata.
Ni sawa. Bora naenda nayo home, ni sawa?
Kiti utaenda nayo home.
Ah, sawa poa.
Lakini karibu sana Steph aki. So now we've worked out.
Thank you for having me.
Tumeenda Dikanungo, tumefanya na ile kaball, tumemaliza. Mtu yeye amekaa.
Yeah.
So do we go back to being lazy? How do we go about it now? The baby is here. Tulifanya tizi za mkono, so tuko sawa.
Tuna rock tukibap tukiscroll Instagram.
Instagram, yani unakashika tu hivi juu ulifanya tizi. Uko Instagram, eh? Una change.
Asumbui uumwi na mwili.
Kama ni twins uko hivi.
Now the reality is that after the baby comes, your body is now recovering and healing. So give yourself time to heal. Give yourself grace. Kitu moja madem tuko nayo pressure ni tunaonanga kina au sijui kama ni wataje Beyonce, Kardashians ama wenye wanapigiwa picha kwa hosi na unashanga alipewa mtoto ama alizaa mtoto.
Beyonce wana snap. Shoo.
Pengine alipewa apigwe picha 'cause huoni mali wewe bado unakaa kama uko na ball na ushaenda home.
Hajatoka. Unaambia umezaa bado.
So we compare ourselves to these people. Unaona aki amesnap na amerudi form so quick. The truth is that your body is so different na hii mwili si yako. Hiyo mwili ilikuwa inajenga mtu mwingine mzima, a whole Kenyan citizen.
Ilikuwa hapo tusema hii mwili ni ya mchwa nishindwe. Hii mwili si yangu tena Steph.
Hapana.
Hii mwili ni yangu.
What I'm saying is you have offered your body for service to humanity.
Oh.
You've created a whole other human being who will be one day like you, a whole citizen grown up anafanya vitu zake. You have done such a good job. And if the baby, everything has gone well, delivery imekuwa poa, give yourself a pat on the back.
Yeah.
Okay? And then be compassionate and kind to your body. But sometimes I think as women, we put so much pressure on ourselves. This is self-imposed sometimes. Alafu pia motivation yetu inatoka kwa Instagram na kwa Facebook. So nikikuona na venye eyebrows zako zimeweza, mi naanza kuimagine mbona zangu hazikucreatiwa hivyo. But I'm forgetting that you like your eyebrows like that and it doesn't make you more important than me.
Yeah.
So same thing, as soon as you've had the baby, give yourself time to heal. I know many people say after 6 weeks unaweza rudi tizi. Yes, 6 weeks you enda check up, daktari anaangalia kila kitu iko sawa. Pia anakukumbusha unaweza pata ball tena anytime now.
Yeah. Sai kuwa careful.
So ujipange. Pia umeanza kukaa. Kuna venye mtu hukaa akiwa mama, sijui. I don't know kama wewe ulifeel hivyo.
Hebu niambie nijikumbushe kama nilikaa hivyo.
Unasikianga kaa umechoka towards delivery. Then hiyo kukaa home na kukula tunjahe na kasupu na kuna vile pia uko na furaha ingine juu ya mtoto. There's a way you start looking radiant. So it's very easy to get another baby 6 weeks after having one.
Yeah.
So we go for the 6-week checkup so that everything is in place. Like the doctor reminds you, you still have to take care of family planning. You're healing well. If you had a CS, your scar has healed or it is doing well. If you had a natural delivery, umepona, uko poa. So after the 6 weeks, many of us are told we can go back to exercise. But the truth is, it's not a one size fits all. Si kila mtu. Kuna mtu mmoja alilabor for so long akaumwa na mgongo, hata hawezi tembea ama hajakuwa akitembea poa, ama hakuambiwa ana need nursing pillow.
Unajua nursing pillow ni kitu very important. So amekuwa akinurse mtoto, anaumwa na mgongo juu amekaa hivi. So by the time 6 weeks inafika, anasikia kama anaweza anza kupeana formula juu hii story haiwork.
Amechoka zaidi.
Amechoka yake yote. Hii exclusive ni nyinyi mnajua. So 6 weeks is just general check up to say everything is fine. But the truth is, as soon as you have the baby, venye tu after umepunga hewa, nurse kuja na kukumbusha, "Mambo Cele, umekunywa chai?
Ametoka.
Uko poa? Wacha niangalie BP." Anaangalia blood pressure yako, then anakwambia, "Sasa piga walk, tembea," so that blood can start flowing.
Tembea.
So you can start doing something with your body. Doing something haimaanishi kucompete.
Kuinua chuma.
Ah, ah, sijasema hivyo. Doing something, walk. Go get some vitamin D. Enda panda juu kama mnaishi flat na kuna place unaweza simama huko juu, enda huko juu. Enda kwa kiosk. Go for a 10-minute walk without the baby. So even just start walking, start getting active. Vitu zenye si lazima ufanyiwe kwa hao. I know this empowerment of women imefanya tusifanye kitu kwa hao. Siku hizi tunakwanga malkia tu, tunatumana.
Unaita mtu wa kufua, akikuja anakuja na mtu wa nail polish, anakuja na mtu wa massage, mtu wa ngwashe.
Exactly. Ba
Yaani uko tu hapo kwa nyumba, uko tu hivi.
na mtu anduthi anakwanga standby. Yes, kuna vitu unaweza delegate, but if you can do something in the house, just one thing and a very simple thing that can help you keep active. Anua nguo ulete.
Hata anua nguo. I was about to say that. Endea tu nguo za huyo mtoto.
Si lazima ukunje kama
Utaona kama ziling'ara, hata zitakusaidia kujua kama zinafuliwa vizuri.
exactly.
Yeah.
Kama auntie anakunjanga poa kukuliko na hiyo ni kazi yake, usiharibu kazi yake. Enda anua nguo, leta, ekelea kwa kitanda, mwambie nimeanua.
At least umefanya kitu.
You've done something. So get your body moving, ianze kurudi. Ati sasa umeanza kurudi, maisha imeanza kukua
By the way, ukakosa kufanya hivyo mwili si inaweza legea sana.
sana. So many of us actually put on more weight during postpartum than when hiyo group.
Mi ni hiyo group. Nililegea, si auntie yako.
Si.
Nimechoka.
Alafu sasa hiyo unajua pia unadishi. Juu sasa umekuwa KCC.
Unakula juu una need maziwa.
So not only are you feeding a whole human, pia yako, alafu umekaa. So it is so easy during postpartum, kidogo kidogo unakaa, ndio maana watu waanza kuulizwa gai kengine na hakuna.
Yeah. Hey, mi niliulizwa sana guy mwingine juu cravings ziko mbaya sana.
Yeah.
Cravings haufanyi anything na mtoi akuwa analia, Tugi was not crying. So amelala, so mimi nifanye nini? Nikule. Nikule, nilale, nikule.
Ukule uki Netflix. Ukule u Netflix utumane nani nipe maji. Unanyonyesha bap mtoto. So we give up everything. Delegate as much as you can. Get as much help as you need, but also remember your body needs to start moving and you need to manage what you're eating. So at that time, the most important thing during postnatal ni nini? Hydration. Si food, hizo njahe ni poa.
Liquids, a lot of liquid.
Ni liquids and state of mind. As long as uko poa, huna stress na umekunywa maji ya kutosha ama black tea. Nilikunywa black tea, madhe tulikuwa tunafaitaje?
Na uji.
Ah, sikunywa uji. Nilikuwa nakunywa ile siku najisikia.
Ukukunywa uji? Mimi nilikunywa uji.
Sasa inaletangwa hapo na mtungi, so uko na mtungi, uko na thermos, uko na supu, uko na supu.
Ile ya yellow ya 20 liters. Ile uji ya.
So we start overeating and then we blame postpartum.
Alafu nikuulize kusema tu kweli, tangu lini ukaletewa mtungi ya uji?
Imagine wewe peke yako.
In your entire life unaletewa mtungi ya uji. Okay, I appreciate.
Ati ndio mtoto apate maziwa.
Thank you so much aunties. Thank you so much shosho. Lakini surely, huyu mtoto kwani atakunywa hiyo mtungi ya uji? Nikikunywa mimi hiyo mtungi yote, itaenda kwake yote?
No, mingi inaenda kwako.
Mingi inabaki kwangu.
Mingi inaenda kwako. Yes, you need to increase your calories by around 500 calories postpartum, meaning it's just one more meal. Kama uko kula breakfast, lunch, dinner, you just need to add one snack.
A snack.
Si ati uongeze thermos. Mimi naonanga watu wakiletewa thermos, hujamaliza hii.
Inapitana hivi kwa meza.
Zina no.
So it's not a bad thing, but at the end of the day ni wewe unajiumiza.
Yes, and then eat when you're hungry. That's one thing we forget. It's very easy as a nursing mother to be eating incessantly the whole day, unatafuna. Juu venye ulirauka tu hivi, auntie aliona umeamka.
Nduma zilianza.
Ndoma, uji, njahe.
Mama Tugi, Mama Tugi.
Na jana shosho jana alileta soup fresh. Nikuwekee hiyo.
Mama Tugi, Mama Tugi.
Auntie akikuja hata kabla ajulie hali anauliza umekunywa uji? Yani we are always being pestered with eating. So manage what you're eating and then start moving. By the time unaenda 6 weeks, Check up yako. Eat when you're hungry, hydrate as much as possible, start moving. Lift the baby, take the baby outside for the vitamin D. So ya kudelegate vitamin D, hata wewe una need toka nje, ota jua na mtoto, rudi. Anua nguo, rudi. Don't have to do too much.
Just that. Just something small.
Start being active. Now after 6 weeks, if the doctor gives you a go ahead and you're feeling you're good, umepona na unataka kurudi, ule trainer alikutrain ukiwa na ball, mpigie.
Enda gym.
Because pre and postnatal ni the same group. Anajua mliachia wapi and now they can know where to start.
But pia it depends na mtoto ulipata mtoto wako aje. Ukapata mtoto wako na kisirani usiku, alilia usiku yote, hamjalala, hajakula, tena niende tizi.
Sasa hapo ndio unafaa. Sasa hapo sasa ndio nakuuliza. Sasa badala ya kushinda ukidelegate burping mtoto, si delegate hiyo sleep training upatie mtu kazi. Si we have sleep trainers.
Yeah.
Pay a sleep trainer so that you can go to the gym.
Na pia hata akikataa akikataa kushika hiyo sleep hiyo pattern ya hiyo sleep training thing, si utulie tu kiasi bado. 6 weeks you can still add more, even like 3 more months.
Exactly. And you can also, you don't even have to go back to the gym. That's the thing.
Exactly.
We don't all have to come back to the gym.
Because there's a lot that is happening after 6 weeks.
Pesa iko kwa bank.
Hajaanza kulala vizuri.
Nikuulize, pesa inakuanga kwa bank peke yake?
Well, sahi sina pesa kwa bank, Stefan.
Wakati wa corona ndio tulijua bank hazina do. Unaona, uko na M-Pesa, uko na M-Shwari. So we have so many places we put money.
Yes.
There are so many places you can find fitness. Your estate and your compound is one of them. Your house, your sitting room that has a small space is one of them.
Just do something.
YouTube is one of them. There's so many resources.
You don't have to go back to the gym.
You don't have to physically go back to the gym.
Because I know guys wataanza, ai, 6 weeks Cele. Hata mimi najua 6 weeks is too soon because I know what comes with a baby.
Yeah.
A lot comes with a baby, a lot of work.
A lot of work. A lot of work.
So usiku hamjalala, kako na nini, mmeenda clinic, tena ukimbie tizi. Okay, you can do something at the house.
Ukiwa tizi, auntie amekupigia sasa.
So anzia tu hapo kwa nyumba. Just do something in the house.
Decide kama ni room yako, hiyo ndio tizi utakuwa ukido. I'll be cleaning my room. Hiyo ndio tizi yangu. Ama mi ndio nitakuwa nikipika. Anafanya everything else but I'll cook for myself.
Yeah, juu unajua hiyo story, hiyo pressure wataanza hapo.
Decide. Yes.
Nimerudi gym.
But again, don't be too superwoman na tunataka kufanya tena kila kitu ndio urudi shape. Be realistic, but start somewhere, start with something, and then start moving as soon as you're able to.
Be realistic.
And it's good for you and it's good for your mind. The one thing that we advise is going for a walk. If you can start by walking, walking is the most effective exercise in the history of humanity. Did you know that?
No, I didn't.
And it's the cheapest and the most readily available all over the world.
But sasa sahi
Hata ukihama leo uende Germany, imagine unaweza walk.
after imagine kila mahali unaweza tembea.
Si ati si kubeba ile dumbbell yangu ya Nairobi.
I think that's what ilini affect kabisa. After I gave birth to sikuwa nasonga hapo kwa ile kiti. Nikisonga nikienda kulala.
Kiti ya mam.
Nikitaka kitu iko hapa, utaitisha na cab ikuje, utaitisha rider ya kuendea soko, utaitisha. Yani I didn't move.
Bas.
Mpaka the first time nilitembea nilisikia nikaa nitaanguka, nikaa na lose balance. Nilitembea na ni madhe aliniambia nisindikishe. Nimekuja, hebu nisindikishe nifikishe stage.
Imagine. Hata wageni tu, cause utapata wageni. Fikisha watu kwa gate.
Nilizindikisha madhe ikani hit. I have like 2 months sijatoka nje hiyo gate, nikafika pale.
Yeah. Hata umekuwa mweupe
Mwili ina umekuwa mweupe juu ya kukaa kwa nyumba. Mwili ina feel nikaa haiko stable.
na manjahe na mauji.
Like you're not stable because you are like this.
Yes. So we lose a lot of muscle mass during the nursing period because of that sitting and doing nothing. So take care of what you're eating. Eat a balanced meal. Hata kama auntie ameambiwa akuletee food na masaa, mwambie rudisha, sina njaa. Nitakuitisha nikiwa na njaa.
Takula baadaye.
Nikiwa na njaa nitakuitisha. Then now when you're ready to get back to exercise, take note of what you must do first. Number one, you must retrain your core. Hiyo tumbo ili stretch, ika stretch, ika stretch.
Hiyo ndio inabakingi hapo.
Sasa usianze tena ati mtoto ako na 2 weeks akilala unafanya 300 sit-ups. Please wacha.
Sit up si mzuri na tumbo.
Ukiongea story ya sit-ups mimi naenda home.
Sio poa na tumbo sit ups. Ama si ya mtu ametoka ku
Wacha nikuulize, ukimaliza sit-ups unaifeelingi wapi sana?
hapa.
Ukweli?
Mimi nasikianga.
Niambie tu ukweli. Ile siku ulifanya sit-ups siku ya kwanza ulisikia wapi?
Naweza fanya hapa 300 sai. Alafu nikwambie
Ah, si mimi nitakuwa nishaenda home. Si nimekwambia ukianza story ya sit-ups mimi naenda.
Okay.
Most of us don't engage, we don't even do sit-ups correctly. So most of us tukifanya sit-ups tunasemanga venye tunaumwa na mgongo. Kweli ama uongo?
Kanakata hapa.
Hapo, eh.
Kanakata hapo chini.
So how is sit-ups Kazi ya abs alafu unaifeel hapa hivi nyuma. Start with other things.
Oh.
So we have some core retraining exercise. I'll only show you one. One. It's very simple. Ukiweka mkono hapa hivi juu, then you bend and then bring. Sasa yangu sasa haiwezi fika, lakini imagine yako inaweza fika.
Oh. High knees.
No, it's not a high knee. So contract. So contract that.
Oh, here.
So that's better than doing a sit-up.
Ai, nitaanguka. Yes, I can feel it somewhere here.
So you can feel it better, or even lying on your back. You can lie on your back and then you tap your miguu ikiwa juu, tap your toe down like that. Simple. So wacha kukimbilia zile vitu unaona watu wakifanya huko kwa YouTube. Kwanza matrainers. Mnaangalianga matrainers mnasema ati guy alipata ball alafu 3 weeks later alikuwa anafanya class.
Na hajatuonyesha behind the scene hapo nyuma venye kulikuwa kimeumana.
Maybe she has a whole team. Ako na physiotherapist, ako na massage therapist, na maybe hata Wewe uko na YouTube na katoto kengine kanapiga pale nduru.
Wewe uko na YouTube tu.
Na watu wenye wanauliza guy uja nini?
Ka hiyo tumbo.
Umejiachilia. Kitu ingine tuna need kwa cha kuambia madem ni wamejiachilia.
Kaisele hiyo tumbo.
Unless,
Amejiachilia.
no, unless umelea huyo mtoi wake ukajua kwa nini amejiachilia, nyamazisha mdomo, jifunze kunyama.
Kwa nini amejiachilia? Hakuna kitu kaa kujiachilia. But there's a part where you forget about yourself.
Yes.
You can forget as a mother, unaweza jisahau.
Yes, you can.
So si ati ni kujiachilia, but ana focus yote inaenda kwa mtoi.
Yes. It's also a season. It's not, it doesn't last a lifetime.
Yeah.
There's a season where your baby needs you, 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 and nothing else but you.
So you forget about yourself.
It's, you're not a, you are a priority, but the baby's needs are exceeding. Or even if you have a baby who has a few challenges, like your baby has gotten sick, or you go through other life seasons, you had a bereavement and you've had a baby. There are so many things. You've moved house. There are so many things you're juggling at that time. So be gracious with yourself. So when you get back, start by retraining your core, number one. Number two, recovering and healing your back. Exercises that you can do for your back. So now you can get back to it, but see kama hizi. Hizi ni nzito for now. So we'll use one.
Kidogo kidogo.
We'll use just one. Aya, chukua yako. Si ulisema ni light, sasa imekuwa light.
Well, nilifanya tizi.
Between now and last time, si umekuwa ukifanya?
Yeah, nimekuwa nikifanya tizi, nimekuwa nikiitumia. So now I'm good.
So you hold here. So a simple exercise for your back is a deadlift. So your arms are straight, unapeleka chini, alafu unarudi juu.
And your legs are straight. Oh.
Yeah. Simple.
Oh. Na hii si lazima ukuwe na hii kitu kwa nyumba.
So that
Just get hata unga ya ugali. Sio ni kilo 2.
hata unga ya ugali, hiyo mtungi ya uji.
Hiyo mtungi uji umeletewa na auntie.
Hiyo ya 5 liter hiyo.
Make it useful now in other ways.
Make use of it.
Auntie hatajua kama ulikunywa, lakini wewe utajua ilikusaidia kwa mgongo.
Si ndio unashare na maneighbor, unaambia ni kona uji fresh?
Mi niligawia kila mtu hapo na jug.
Exactly. Unaambia majirani niko na uji fresh. Nani anataka uji?
Gawia. Sharing is caring.
Yeah, so you can use whatever you have, hata chupa ya maji, whatever you can manage in terms of weight.
Yes. Na hii nasikia poa kwa mgongo.
Yeah. So start slowly. Then some stretching exercises are also good.
Like ile stretching ya kuinua mikono ya kufanya hivi.
Yeah. Hebu tufanye nione kama una hiyo ni, unajua unasema mkono lakini naona kichwa ndio inaenda.
Inafanyangwa hivi. Inafanyangwa hivyo.
Yeah.
Mpaka unasikia kamelia ta.
So like when you wake up, because now at that time you're still sleeping very weirdly, unalala like a rabbit. 2 hours unaamka, 2 hours unaamka.
Yeah.
So a simple one.
Mnaketi.
Let's use one hand, take it out to the side, change side ingine. So ukiamka tu, stretch. There are things you can do.
Hi.
You can look for yoga, stretching, simple exercises. Zinakanga vitu simple, but they play a big role.
Aki, but inasaidianga sana.
They play a big role.
Kabisa.
By around month 3, month 4, month 5, up to 6 months, your body should be feeling like itself again. Kidogo, not 100%. By that time now, and you're able maybe to allocate more time, then you can get a structured program. Tafuta huyo trainer, same trainer mwenye alikutrain ukiwa na ball, because they'll be able to see how your body is moving, because your body has changed. Mwili yako si the same venye ulikuwa before upate mtoi. Mgongo imebadilika, tumbo imebadilika, you've lost a bit of muscle mass. You're also just dealing with being a mom now.
Yeah. Which is all in your head.
Yeah, some of us are more conscious.
Which we need to also talk about being conscious about ourselves too much. Tuko na stress mob ati nataka by the time afike 1 year birthday yake, juu birthday ya 1 year sio ya mtoi, ni yangu, sio ni yangu, it's me, it's my birthday.
Birthday yake ni ya mama. Eh, yeah.
Mimi ndio nilibirth huyu mtoi, so hiyo birthday nataka nikae kama I never had a baby.
Yeah. Eh. Eh, kai.
I don't know why you want to look like you never had a baby.
Like I feel tunafaa tufanye hizi vitu normal such that ukipata na madhe tawa amemwaga maziwa hapa, asifeel ni kaa kitu mbaya.
Yeah.
I mean, ni maziwa tu na that means she has a baby and she has milk.
Yeah,
Well done, you have milk.
exactly.
Lakini mtu akikuwa na maziwa, mtu anapata mama amekuwa na stress juu niko na maziwa. Like, where have you made motherhood feel so nikaa you can't be perfect?
There's so much pressure. There's so much pressure we are putting on ourselves and each other.
Eh. Ati kaburping kadogo tu hivi ukifanya story na kuna kaburp kamtoika. Kai, you've not changed and you have burp. Ai,
Ama tukikuona na dira leo, kesho, kesho kutwa, hii umejiachilia.
umejiachi surely. Yani, please, hii pressure ni too much. It's especially if it's your first time being a mom. Aliburp asubuhi ukachange, akaburp tena na ni sawa, you need to be clean, but some things manze, not every now and then. Tukubaliane tu, haiwezekani. It is not possible.
No.
Yeah.
And it's not even a priority. What is it? Si hiyo nguo kwani ni saa 9 ni change naenda wapi?
It's not. You should be happy huyu mtoi ameburp kumaanisha ameshiba.
Eh.
So you should be like, oh, mtoi anashiba, well done. Si kuangalia burp.
So if you can focus on what, if the mother is healthy, the baby is happy. Imagine that's a big, big, big win. Story ya kukuwa na flat stomach. Na mbona tunataka hii flat stomach, mimi nataka kujua watu hupeleka wapi?
Later. Even our moms don't still have a flat stomach. Mamangu hana na last born ako 20 something. Na haikuwa irudi na hakunaga pressure ako nayo. Ako sawa, I have big kids. Yeye hana shida ya flat stomach.
Amelea watoto, she's proud of you guys na venye mmefanya.
We are healthy, we are good. But sasa sisi after 6 months unaambia mtu umejiachilia.
Kila mtu ako na kwake, mnajitegemea.
I know.
Yeah.
We can't be the same. Before mtoi na after mtoi, you cannot be the same. It has to look.
And bodies are different. Kuna wase wengine hawachapangi hata tizi hata kidogo na tumbo inarudi.
Yes. Na anarudi.
Kuna mtu niliona ameweka kwa story zake ameuliza, "How was your postpartum body?"
Anarudi.
Kulikuwa na mademu kaa wanne walisema, "I never did anything and I snapped back after 6 weeks." Nikasema, nilikuwa nasikia kuambia mnatu affect. Nani
It's good, lakini sio kila mtu anaweza.
yani it's good, but it's not everybody's story. So be okay with the fact that
Unfortunately, the many lazima tutakwamia kwamia hapa kwa poti, unavaa nguo inakatika, unasikia mtu akwambia, "Celestine, nunua ile
corset
inaenda hadi hapa. Can you, Mama Tugi, can you start wearing?"
ndio uanze kuongea na nini soprano juu vile una
Why? Why? Nakaa hivi juu nataka mfurahi.
Now the one thing that that thing does ni kuharibu mgongo, and your back has not recovered after childbirth.
No. That thing they tie here.
Hizo macorset, there are very many articles
They tie, mtu anakaa hivi.
there are very many articles that talk about the negative effects of corsets and slimming belts postpartum, because the muscles of your back have not gotten strong anymore. Unless umerudi tizi na sasa unaivaa tu juu una feel poa, and not for many hours. Si ati unafaa kukaa na hiyo kitu. Most corsets ama Spanx, hizo vitu zivaliwa 4 to 6 hours. Story ya kulala nayo.
Hey, huku watu wanafunga sana bwana. Mtu anafunga day and night.
Alafu, so you're compressing your organs, your muscles are not recovering. And if you're doing a strength training program, which is what we will advise you to come back to, pole pole unaanza weights, ujenge misuli, urecover, because muscles are what makes your joints move better.
Ah.
Without muscles, your joints can't move properly. Ndio unaanza kusikianga unaumwa na magoti, unaumwa na shoulder. Mara nyingi it's not the shoulder that's the problem, ni hizo muscles zenye zi move shoulder. So if you work on the muscles, that shoulder is stop paining. Ni kaa watu wengi wenye huanza tizi, magoti inaisha.
Like when I actually, that's true. When I started after Tugi was 1 year 2019, nilikuwa naenda gym na kneecaps. Nilikuwa nazivaa na after like 2 months mwili ikakuwa sawa.
Exactly.
But I don't know why, but magoti zangu zilikuwa too weak.
So the muscles that were here, because you said you were home and you were sitting most of the time.
Yes.
So the muscles had become weak. So go back to the gym, strengthen the muscles. That joint is not feeling the pressure. Pressure inaenda kwa hii misuli.
Oh, so unaambiwa ukuwe na support.
Yes. So if you can strengthen your muscles first before compressing, because hiyo kitu ucompress hiyo backbone yako.
Hiyo kitu ni kufinya tu.
Kidogo huwezi breathe. Unakula ati unaambia auntie akileta food unamwambia leta side plate. Unagawa vijiko tatu, unakaa kama mtu ako na njaa.
Kai.
Juu ya hiyo tumbo unataka ikuwe flat.
Ukifungua
Shida ni hiyo kitu hakuna mahali huenda.
Unafungua yani
Si ukiziachilia bado zinarudi. You see?
zinarudi.
So give yourself time. I wish women would just accept the body you're in now. It's not the body you had when you were 20.
Yeah, and it can't be the same.
I mean, you're a mother now.
Yeah,
And a new mom for that. You have time. And then snap back. Give your snap back gradually, pole pole tu, jipatie time.
later. Slowly.
Auambia ulizangi mtoi wako wa 6 months, mbona haujasimama?
Lazima aende polepole, atasimama.
Si ako na milestones, hata daktari anakuuliza. Sahii anainua kichwa. So tuko sawa. Na ukiambia daktari bado, akwambiangi you need to do something about it, si ndio? Anakwambianga don't worry, mpe tu time.
Tumpe time.
Kwa nini si hatujipe hiyo time?
Sisi hatujipei kabisa juu utaambiwa mama tugi hiyo tumbo. Mama tugi hiyo tumbo hapana. Sasa umejiacha. Oh, please. Aki, to make life easy, to make life.
Yeah.
And that's why unapata msee anapata mtoi wa kwanza anaogopa kupata mwingine. Anapenda watoto lakini anaogopa juu ile mambo ataulizwa na huu. Hey, sasa wewe umerudi tena. Yani it becomes even hard to get babies.
Watu wengi wako na opinion mingi sana about it. Na
Entitlement. Yeah, so please let's be easy. Hii kitu si rahisi. We are all in this journey. Si we peke yako. Kila mtu ako na hiyo tumbo. Actually tukiziachilia I think hakuna mse atavaa corset. Like if we can be real with ourselves, upatane tu na mtu tao, uelewe tu hiyo ni mama ako na bap, ako na, yani like let's be real. Itakuwa pressure, haitakuwa pressure.
being real. Yeah.
The problem is sasa napiga kapicha kazuri naeka Instagram, hakuna bap na hakuna tumbo na hakuna nimeweka angle.
Si kuna vile nime angle na filter.
So it's for
Hiyo siku hata niko na face beat.
badala msee afikirie aka tu ni ka portion ka wiki. In a week ametuwekea tu kapicha kamoja. Kumaanisha zile siku zingine kuna kwanga kimeumana.
Kuna vile anakaa.
So let's ka reality tu kadogo. Ndo pia a new mom akiona kitu anaona okay, si mi peke yangu.
And then that helps the mother focus on what is important.
Yes.
Like being okay. Many women go through postpartum depression because of so much pressure. Of course, there's the hormonal imbalance yenye hiyo kuja after umehave mtoi. Then kuna the new workload. Sasa wewe ulikuwa unalala 4 4 4, then kidogo saa 6 unasikia mtu anasing'oe.
Nala 3 hours, 3 hours.
Kidogo unauliza nani analia. Wiki za kwanza unashangaa, who is that?
Kabla ujue uko na mtoi.
Ama watu wengi walikuwa wanasema ati ukishaenda home unashangaa nurse amekuachia mtoi. Umeniachia yani mimi kweli kaa naye.
Like ukitoka hosi natoka na huyu mtoto bila nurse.
Like naenda na huyu mtoto bila nurse. Ati aendangi nursery. Sasa huku hakuna nursery. Ako kwa bedroom yako anang'oea hapo saa 6, saa 7, saa 8 unasikia kama unaweza mrudisha.
24/7 after 3 days.
For you to get your mental state back, that's another thing that can be helped if you start moving, start exercising, go for a walk. Go for a walk. If you like listening to podcasts, ama ni stories unapenda kuwatch, ama ni memes. Tulisema memes ni love language.
Mimi hapo kwa memes, niko home.
So do something that helps you settle into the new season that you're in. It's a season of your life. And you'll not be a new mom or a mom to a small baby forever.
Yeah.
With time, that baby will be telling you bye.
Time.
Sika sasa sisi wenye tuko na watoi wakubwa, mtoi unaamka ati umeoga, then anaona hujatoka, anakuuliza huendi.
Exactly. Kwani leo wendi job?
Juu venye umembo ama
Mmeshaachana kabisa. By the way, it's for only a season.
it ends.
Yeah.
But start taking care of your health. Start taking care of your mental health. Hiyo ni kitu moja mi najua exercise ilinisaidia sana with my firstborn. Because ningeacha kaa amelala, naenda walk, naeka ngoma, I shut out everything. I'm not thinking about diapers and burping and monitors and poop. You know, we talk about poop so much mpaka we anwanga stories zingine. Guy, jana akakuburp.
Jana ilikuwa ya brown. Kesho ilikuwa ya green.
Go meet your friends for coffee, or do something with your friends that, go for a walk in Karura, for example. Surround your social activities or make your social activities a bit more active. Si kwenda tu kunywa kahawa. Semeni tutakunywa kahawa ndio, but after tumeenda walk Karura, twende walk 30 minutes, then we have a coffee. By the time you come back, you're good.
You're good.
You're not extremely hungry, usikii kula kila kitu yenye iko kwa hiyo nyumba.
Especially if you have someone you can live with, mtoi, usikuwe na stress sana.
Yes. Yes.
And it's true hapo kwa hiyo post Most of them ni wale wa kujifungia kwa hao. Like umejifungia kwa hiyo nyumba, it's you and the baby, diapers, kulia. So hata akili by then ika ili block. Inaonanga the same thing for the last one month.
Na pressure ni mingi. Pressure ni mingi. There's so many people who are pressuring you. See your family, see in-laws, see jirani.
Neighbors,
Hata wochi siku hizi ako na opinion mpaka unakaa hivi unashangaa, wewe boss, unajua naweza kutoa hapa tu sahi. Ama nikulete huyu mtu unichungie.
I think the society tu imeharibu tu hii mambo sana. But mimi personally, what I feel so good is that now I know. At least kuna ma knowledge mingi sana huku nje. Una get kuona, so nitoke, niende. Si ati utakuwa wa kwanza kuacha.
Yeah.
Mara ya kwanza ilikuwa mbaya, mzazi anakwambianga, "Sasa leo umetoka kwa nyumba wiki ya pili." Now we know me, I need to be better for my kid to be okay. Kama hauko sawa, mtu yeye atakuwa fiti. Una imagine umeenda walk, sasa umerudi, it's bath time. So hata uko na kasaika kumuosha because I was away.
Yeah.
You feel okay.
You've taken some time for yourself. Just like we said last time, hii story ya fitness and taking care of your health, we tu ndio unaweza jua venye una benefit nayo.
So yeah, mtu mwingine hawezi jua.
Me as a trainer, naona venye ume make progress, I can see the results. Naona ile kazi tumefanya inasaidia, lakini sitawahi jua venye ina feel for that vest ikikaa hivyo venye unajiangalia kwa kioo una feel aje, sitaijua.
Ukiona imekuwa loose, unaona
Wewe ndio utafeel vizuri, so you'll be investing in your own health. You'll be taking care of your own mental health, your own physical health. Hiyo ni self-care, form of self-love that no one else can do for you.
yeah.
Nobody else can do for you. Now when you get back to the gym, now you're ready or whatever.
The kid is big sahii, amekuwa mkubwa.
Mtoi anaweza achwa for a few, umejipanga, ako na maziwa, the nanny is good, hauna nanny issues. Hiyo ni story ingine, hiyo ni video ingine mzima.
Yeah.
Juu story ya nannies tena, juu mademu wengi hatuendi tizi juu kidogo utoke, huyo dem anakwambia mi nataka kwenda.
Yeah, actually tumeongea hapa hivi, what we were saying, tulikuwa tuna assume you have a good person to leave the kid with.
Exactly. You have good help.
You have a good team.
Yeah.
So please usiache huyo mtoto uende Karura juu tulisema uende walk. Umemwachia mtu hujui ni nani.
Yeah. So if you can't leave the baby, try and exercise at home.
Yeah, try something else.
Get an online, yeah, or even get on an online program, YouTube.
Anua nguo. Ama YouTube. Yes. Yeah.
These days now after COVID, many trainers wako online. Kuna very many online programs. Alafu usianze kusema ati hizi fitness programs. Hiyo ni kitu moja mi sijaielewa mbona watu wengi husema venye fitness ni expensive.
Wanasema
Alafu saa tu unapatana na wewe na ile mzinga, my friend, umebuy. Ati guy, Steph, why are you so expensive?
fitness. Wacha niseme fitness ni ka investment.
It is.
You're investing on yourself, on your body, on hizo maugonjwa za pale tunaona kina baba zetu wakitibiwa saa hii, hatutaki tuzipate. God forbid. If we can avoid them now.
Many lifestyle diseases are preventable. Unless it's genetic, many of us can avoid high blood pressure, many of us can avoid diabetes, many of us can avoid osteoarthritis, many of us.
Fanya. Actually, there's something you are telling me, historia, because sometimes pia your periods become so irregular.
And heart issues. Yes.
Unaenda kwa gyna na you're not pregnant. 6 months no period. What is wrong?
Uko na inaitangwa ugonjwa wa hapa na pale.
Ha, tupime kila kitu, tupime kila kitu, tupime kila kitu.
Unapimwa kila kitu.
Unapimwa kila kitu.
Kila hata nywele.
You have nothing. Yani your body is okay.
Akitafuta hapati.
Doc anakwambia kuna gym mahali hapo kwenu. Tafadhali enda tu gym.
Na anataka kukwambia in the most mild way. Like, if you managed your weight a bit better and ate a bit better.
Isikae mbaya.
Like I have a lot of clients who have either PCOS, endometriosis, hormonal imbalances. And the older we get, unfortunately for women, we are prone to more hormonal imbalance than we have an idea about.
But do you know how hard it is to tell someone I am smiling? Because it's not easy kuambia msee ende gym. Like I know I've added weight, I gave birth.
Yeah.
Sasa hebu niambie vizuri. Vizuri sana, Cele, enda gym.
Sitakwambia Cele enda gym.
Utaniambia?
Nitakwambia to meet Sato, twende walk kama twende hike.
Hiyo walk unanipeleka juu I am fit.
Hapana.
So you're trying to say I'm fat.
Juu niliona hii kampuni, hapana.
Eh.
Na kama uko na mabeshte wapoa, mtu atakuuliza saa hii ulisema, cause kuna vitu watu pia husema.
Eh.
Ulisema after mtoi, now that you know better. See, now you know better.
Yeah, now I know better.
After mtoi utarudi tizi with time. I'll ask you about that promise you made to yourself because you didn't make it to me. And if I'm a good friend and you know I don't have bad intentions, I will ask you, when do you When are you planning to go back to the gym? Uniambie bado najipanga, nitaenda maybe next month. Sawa, ntangoja. Then next month nikuulize ile story ya gym ulisemaje, ama tuende na wewe.
Nitaona na wewe, Steph, you are so much into my life.
No, kama mimi ni mwerevu.
Why are you into my life?
Kama mimi ni mwerevu, sitakuuliza tena.
Please.
Lakini kama mimi ni fala nitaanza kusema ati but unajua mimi si mimi nilisema, ni wewe ulisema unarudi gym. By that time now I should leave you alone, eh?
But naelewa by the way madoc kujaribu sana venye watakuambia ufanye tizi.
So also take personal responsibility. Wacha nikuulize wewe what do you mean you don't know?
Sometimes you don't know. You see, I don't know why, like your periods. I don't know why my periods are missing. I don't know I need to exercise to have my periods back. I don't know. So the doctor is really trying not to hurt my feelings, not to tell me I'm fat, not to tell me, Celestine, hapo kwenu kuna gym.
Yeah.
Na Celestine, hiyo gym ni pesa ngapi?
I would say
Unaweza lipa hiyo gym?
if we took more personal responsibility about our health, then some of these things we would be in a better position to find a solution together with the doctor. Si ati yeye ndio anakuambia kila kitu.
Saa zingine usaidie pia wewe.
Sometimes we ukienda hosi una step. Si kila time ukienda hosi unaambiwa ukanyage hiyo kitu ya kilo. Huyo nurse ana need kukwambia umeongeza weight. Yeye hata ajui, anaweka tu chenye.
Hapana. Wewe ndio unajua.
Wewe ndio unajua last time ukikaa ulikuwa 85, leo amekupima ikafika 90. Does she need to tell you umeongeza 5?
No.
You know. So then you need to start researching. Watu wengi ukianza biz unaendanga kwa Google unachapa research. Why are you not going to research about your health? Read up about it. Talk to trainers. Have a lot of resources online. On my page niko na IGTV videos where I address certain things. I've done so many Q&As. You don't know, ask. Just ask.
Yeah.
And then give it a try. If you're thinking it could work for you, try. Alafu useme sasa hiyo haikuwork.
Hiyo ilikataa.
Story ya do hatuneedingi kuambiwa na mtu. Unajua hiyo income uko nayo haitoshi, I need a side hustle. Unaongeza bila kuambiwa, alafu inachoma, alafu unaambia msee lakini haikuwork. Utasema ati stai try ku make do tena, unajaribu ingine.
Zi, unajaribu ingine.
So if you went for example, ulienda kukimbia Karura, ukaumwa na magoti, ukajua mi running is not my thing. Ukatafuta gym, ukaona hii gym is not my thing. Ukatafuta trainer, ukapata Steph, ikawaka. Unajua basi sasa nimepata Steph. Now I'm on the right track. After a few years, Steph amekufikisha mahali una feel sasa I need to do something else. Nataka kujua kuswim. Let's be curious and responsible for ourselves. Don't wait for the doctor. But for women, it is so important for us to take care of our health and our fitness, especially as we get older. The older we get, our hormones start going this way.
Even for the men.
Kidogo tufike menopause. Oh, umefuria watu, unasikia tu.
Umekasirika huku. Enda uzirusherushe ndio zialign. Zisichanganyikiwe hizo homo.
Unaanza tu kusikia joto kila wakati, hulali, umefuria watu.
Umekasirika. Mtu akipita hapo unakasirika. Imagine enda ruke ruke gym uone ukiacha kukasirika.
Yes.
Atakuwa anapita unasema na huyo huyo wako na shida huyo.
Yeah.
Like it won't hurt you that much.
No. Try as much as possible. Just the way we try as many investments until we nail the one that ilifanya tuomoke. Tafuta ile fitness solution yenye ita work for your life.
Yenye itakufaa. Yeah.
And as a mother, it is important even for leading as an example to your children.
Yes.
We will not raise responsible and healthy children if us guys are not doing it. Hakuna venye juu mtoi wako akikuwa overweight, unajua wewe hautamwambia poa vile daktari unataka daktari akwambie poa.
Wewe utamuongelesha vibaya.
Utaanza kumwambia na hizo chapati unakula.
Utaanza kumnyima food vibaya sana.
Na wewe haoni hata wewe ukijifunga chapo. Lakini juu wewe mwili yako haionyeshi penye zinaenda, unaanza kutreat mtoi ni kama anafaa kujua. No, lead by example. And then just start.
Sure.
Start and then see where it will take you. What's the loss?
Nothing.
What's the loss?
Alafu hata keep on telling them, fanya usemange ilikataa. Otherwise ukiambiwa na watu gym ni ngumu na hujaifanya, surely hata wewe unasema nini kuhusu gym? At least have something to say.
Yeah.
Niliendanga siku moja nikaona we, just have something to say.
Yeah.
Yeah.
And then give it time. If you sign up for a gym, for a program, the minimum we say you should give it is 120 days. Miezi ngapi?
Tatu.
Before 3 months usiseme haijawaka. Wewe ushaipeleka do kwa bank after 2 weeks ukakuja kuuliza, so ime make how much interest?
Nilisema sina pesa kwa bank.
Lakini ukiweka fixed deposit leo, uende umuulize, utampea 2 weeks, anakuambianga minimum ni 12 months.
Yeah, lazima upatie time.
Sasa kwa nini fitness? Wewe umepile up kilo 9 months.
Na huku ipile na one day.
Ulipile up na mtoto na 10 months plus postpartum 3, 13 months. Alafu after 2 weeks unaanza kuambia tena na hii tumbo haiendi, sioni kama hii program inawaka.
Kwanza hiyo my trainer anasemanga usiingie hapo ukiniuliza tutaanza kuona results lini. Don't come here with asking for results.
No. Let it be a long-term goal.
Yes, do something. Results utazioneanga huko.
Let it be long-term. And then do it for many, find many other reasons. Like you enjoy it, you've made friends, it's a time for yourself, it helps you to distress, it's a good hobby, it's better than going to do other funny things.
Yeah, friends.
You get time alone, quiet time, if it is yoga you're doing in your room by yourself. Find another reason other than just snapping back. There's too much pressure to snap back. I don't know we are snapping back going where.
For what?
Ama we don't know.
It's good to look good, but sasa ni sawa tuta snap back.
Ama hatujawekwa kwa hiyo WhatsApp. Hatuja snap bado tuwekwe kwa WhatsApp group yenye wanaweka.
Ama watu wakisnap ni nini wanapewa?
Hatujui?
Maybe kuna kitu wanapewa. But it's good to look good.
Hatujaijua.
Lakini si lazima ati ku look good ni flat tummy.
No.
No. You can look good in so many
No, you'd rather be healthy. You'd rather be healthy that when we check your weight, your height, your blood pressure is doing well, you don't have diabetes risks, your baby is healthy, you're healthy, you're not getting sick over and over again, your immunity is good, your mental health is good.
You're okay. Yeah.
Those things are more precious than just looking nice and snatched.
Yeah.
Yeah.
So we were supposed to do exercise. Tumesimama hatujafanya exercise mingi. As we wrap up, hebu nifanyishe tizi nisikie ni kama nimeenda postpartum.
Sasa postpartum sasa unajua wewe ndio postpartum.
Postpartum.
Sasa shika hapa, shika mbili. Mimi nitashika moja.
Guy, as we end this show.
When you ask for it, you get it. Usiaitisha kitu trainer kitu yenye hutaki.
Tunafanya nini?
Squat.
Na hii mbaya.
Najua watu wanapenda squat sana, kwanza madem.
Mtu anaingianga gym. Mimi Freddy, trainer anaitwa Freddy. Mimi nataka tu hapa nyuma. Mimi nataka tu nyuma.
Usiguze huku.
Mimi nataka, you can't.
Watu wa kuguzisha guzisha waende plastic surgery waache kutu stress.
Actually that's a shortcut. Twende aje?
And then the other thing I want you to know is that hii story ya kuanza squat kama umesimama hivi, please tuache.
Kwa nini? Tunafaa tusimame aje?
Straight tu.
Hivi.
Yes. Weka miguu with your mat. Aya, sana nataka hizi vitu uweke hapa. Shikilia hapa juu.
Kai. I'm holding 20 kgs, right?
Aya, so behave. Congratulations. Yes. So assume there's a seat behind you.
Aha.
And then you push your hips back fast.
Sasa hii ni yenye wanapenda ya squats. Hii ni ya wasichana sasa. Utawasaidia sana.
Juu haga ni muscle, si mafuta. So you can build it. Unaweza kuwa huku na haga na ujenge kwa gym.
Yeah, I've seen before and after photos.
So you sit and then come back up. Na usipeleke magoti ati mbele.
You sit again, take two.
Assume kuna kiti. Assume kuna kiti nyuma.
Yaani unaweza fanya hii kitu?
Mi squats nafanya. Let me tell you.
Aya.
Kuna enda utafute Insta kwa page utafute squat bay.
It's my turn.
Niko kwa hiyo WhatsApp ya squat bay, twende.
Right? Kai mwathani.
Sasa wewe nataka uache kuongea, ubreathe. Breathe in, tukienda chini, in, out. 4. Wacha kucheka. 5. Utafikisha 10?
Twende.
Haya, sawa.
As we end up the show, this is me. Magoti yangu inalianga ta.
Hata yangu.
Kwa nini?
Sijai jua. Bora haiumi. Bado ngapi?
Why this thing is heavy. Bado mbili.
Ehe.
Tukitoka hapa tunatoka kama tunaangalia kama zimefanya kazi.
Ya mwisho? Tumesema story ya results, watu waache pressure.
Kama hazijaongezeka sifanyi tena. Hey, thank you so much Steph manze. Hey, kitu si jokes.
So postpartum, you can get back to so many exercises.
Hey. Kai mwathani sana.
Tunahema?
Thank you so much Stephanie. In case aki mko na maswali, please talk to her. I'm so sure atawasaidia sana. Vitu zingine si doc. Vitu zingine ni tizi sometimes. Sio kila kitu ni daktari. Na sio kila kitu ati unangojea daktari akwambie. Maybe it's hard, ameshindwa tu. Atakwambia aje usikasirike. So talk to Fitness by Steph. Fitness.steph. Nitapeana details zake hapo. Aki na hema. Fitness by Stephanie. Thank you so much, Steph Aki.
Yes. Thanks for having me.
Thank you so much.
Ndio.
After utakam tena sasa.
Of course.
Mtu yeye akishakam. Tukuje na yeye sasa tufanye tizi. Sisi wote.
Kwangu kila mtu chapatizi.
Ama hata ile siku nitabarikiwa na wapili. Sasa itakuwa now, it will be now switch program. Eh? Switch program.
Ehe, ndio hiyo. Naona watu umepea watu prayer request wa kuombea.
Switch program.
Upate namba 2 watakuombea.
Amen. Hatuwezi kataa. Yeah, so thank you so much guys. See you next week on Cele's Reflection. Wacha tuongeze zingine 10. Twende Steph. Zingine 10. Hey, nimejiaminia. Bye guys. See you next week. Yes, one on Cele's Reflection. Whoo, 2. Hee. Whoo.